Kurusha mawe, lakini wangekusanyika kama vile sisi tuliokusanyika siku ya Sabato tukisikia maneno ya Mungu. Amen. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako? Ni mara ngapi nimejaribu kuwakusanya watu wako wakuje pamoja ili tuweze kusikia neno la Mungu, lakini wewe unakaa mbali, watoto wako wanakaa mbali, hamtaki kusikia neno hili la Mungu. Kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Alijaribu jinsi yoyote ya kuwakusanya watoto wa Yerusalemu ili waweze kuwa mahali pamoja na waweze kusikia neno la Mungu. Akatoa pia mfano wa kuku anavyowakusanya vifaranga wake ili waweze kuwa pamoja. Wakasahau pia amri ambayo inasema ni vizuri na muhimu tukusanyike siku ya Sabato, tupumzike na tuitakase. Lakini wao wakasahau pia amri. Tusoma katika kitabu kingine ambayo ni Yohana wa kwanza 3, kwa sababu pia hawakumtambua nani? Hawakumtambua Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo alipokuja ulimwengu, alikuja kwa namna ya kuonyesha upendo. Alijitoa akakuja kwenye ulimwengu huu kuja kuwasaidia, kuja kuwafariji, lakini wa ulimwengu hawakutambua, hawakufahamu. Hata kwa kuna wengine walikuwa sasa Bwana anajiita yeye ni baba na yeye sio yeye, lakini Mwokozi aliona ni vyema akuja kwenye ulimwengu huu, lakini wa ulimwengu hawakubali, walikataa, na ndiyo maana aliweza kushikwa na kuweza kusulubishwa. Laiti wangejua ya kwamba ni Yesu Kristo Mwokozi wetu ambaye amekuja kuponya ulimwengu, ambaye amekuja kufariji ulimwengu. Alifanya maajabu mengi Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni, aliponya wagonjwa, alifufua wafu, na yote ni mifano kuonyesha wa ulimwengu, kuwapea upendo. Upendo mkubwa sana ambao Yesu Kristo ametuonyesha, lakini wa ulimwengu hawakuona. Matendo yote aliyotenda wa ulimwengu wakiwa na macho ya kuona na masikio pia ya kusikia, lakini watu hawakubali. Ikafika wakati ambapo Yesu Kristo aliwekwa msalabani, alisulubishwa. Lakini upendo huo ambao ni upendo wa ajabu, ambao ndio sababu ni muhimu kusoma Biblia ili tuwe tofauti na wale wengine ambao hawakujua ukweli. Yesu Kristo alipokuwa anasulubishwa msalabani, alisema kwamba Mungu wasamehe, Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Tafakari upendo huo wa Yesu Kristo ambapo alituonyesha. Basi na sisi tunapokuwa kwenye ulimwengu huu, watu hawatatupenda, maana na Yesu Kristo hawakumpenda. Inafaa sisi ndio tukue karibu na Yesu Kristo ili tuweze kutenda kama yale aliyotupea. Ni bahati yako kujua ukweli na kuja kwenye hekalu la Mungu. Tukue tofauti na wale wana wa Yerusalemu walikuwa wanakaa mbali na kusikia neno la Mungu, ili Mungu atusaidie na tuweze kuwa kama kuku ikusanyavyo vifaranga vyake tunapokuwa tumekusanyika hapa kanisani. Soma Biblia. Biblia inatufundisha mengi. Biblia inatufariji tunapokuwa kwenye shida. Biblia inatuonyesha njia, inatupea pia mifano mingi. Tunaona mfano mmoja ambayo ni ajabu kwa mtu anaitwa Yobu. Yobu alikuwa ni mtu mtumishi wa Mungu akitenda mema, lakini ilifika wakati akajaribiwa. Wakati Yobu alijaribiwa, kila kitu kikatoka kwenye nyumba yake, lakini alisimama imara. Ndio maana nasema ni vizuri kusoma Biblia, maana inatuonyesha na inatufariji. Kama hatungekuwa mfano wa Yobu, basi watu wengi unapokuwa na Biblia, chukua muda usome Biblia, maana unajifunza kitu kikubwa ndani ya hapo. Unapokuwa kwenye shida, usiende kwa muda kufariji. Mtu wa kwanza kukufariji ni Biblia.
Wetu inatuongoza mahali popote ambapo tunapopenda.